Nimewahi kusoma moja ya kitabu maarufu kiitwacho The Circumpunct, A Symbol of God and Gold, yani alama ya Mungu na dhahabu. Kitabu hichi kina elimu ya hazina na kimenipa chachu kuandalia darasa lingine linalolenga utajiri, hasa wa dhahabu. Circumpunct ni alama ya duara lenye doti katikati na ni moja ya alama za kale na za muhimu sana katika maisha ya binadamu. Alama hiyo imekuwa ya muhimu kwa sababu huwakilisha jua kwa jamii nyingi. Kutokana na umuhimu wa jua, watu wa mataifa mengi wakajikuta wakiliabudu, kuhofia linaweza potea, na wachache wakaabudu aliliumba. Jua ni moja kati ya alama za muhimu zaidi kwa watu wa Freemason. Kama unavyojua, hawa jamaa hawakai mbali na siri za utajiri. Mimea inahitaji jua ili kuweza kukua, na ndiyo mimea hii inampa binadamu oxygen, chakula na madawa. Bila uwepo wa joto la jua, dunia ingeganda kama barafu na asilimia kubwa ya viumbe hai wasingeweza kuendelea kuishi. Kusingekuwa na upepo wala mikondo ya bahari. Jua ndio linalosababisha mawingu yaunde mvua, ndio chanzo cha mabadiliko ya hali ya hewa, ndio litengenezalo majira. Kwa ufupi, maisha duniani hayawezi endelea bila ya uwepo wa jua. Lakini si dunia pekee, bali jua linanufaisha sayari zote tisa zilizopo katika mfumo jua na kuzishikilia katika obiti. Hata mwanga wa mwezi wenye faida kwetu hutokana na mwanga wa jua. Lakini siku ya leo hatutoingia zaidi kwa undani kukuelezea kuhusu umuhimu wa jua au miungu mingi ya jua iliyotajwa na kuabudiwa kuanzia huko kwa Warumi, wa Misri, Wagiriki, Wahindi hadi kwa watu wa Kongo. Leo tutajikita na umuhimu wake katika utajiri wa dhahabu. Hivyo siku ya leo tutamzungumzia Mfalme Al-Mudhib, jini mtawala wa jua, anajulikana kama mfalme wa dhahabu na bwana wa Jumapili. Kupitia darasa la leo tutajifunza kwa uchache elimu ya The Circumpunct, a Symbol of God and Gold. Twende kazi. Awali ya yote napenda kukukumbusha kuwa Maalim Shafii The Don ana mafuta yatakayokuletea bahati, mvuto katika kila ufanyalo, kupendwa na watu, kukuondolea nuksi, kufukuza majini wabaya, kupandisha nyota na kukupa mafanikio. Utakapoanza kuitumia, matokeo yake utaanza kuyaona baada ya siku 3 tu. Kuwasiliana na Maalim Shafii The Don, usisite kumpigia simu katika nambari yake inayoanza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Al-Mudhib ni moja kati ya wafalme saba wa ulimwengu wa majini, pia hutambulika kama mtoto wa Ibilisi, japokuwa baadhi ya vitabu vimemwelezea kama mtoto wa Sham. Alijulikana kama mungu jua wa kike aliabudiwa na Waarabu kabla ya kuwepo kwa Uislamu. Al-Mudhib ana zaidi ya familia 360 za makabila tofauti chini ya udhibiti wake. Anatokea katika kabila la majini liitwalo Banu Daniel, kabila alilofukuzwa kutoka kwenye mlima mtakatifu wa Kaf katika zama za kale. Familia ya Al-Mudhib inajulikana kwa hekima yao, ujuzi na ustadi wa sayansi ya uchawi. Al-Mudhib alikuwa miongoni mwa majini waliokuwepo katika zama za Mfalme Suleiman. Majini wanahusishwa na nguvu za miujiza, unajimu na alkemia. Baada ya maendeleo ya sayansi ya kichawi yalikuwa yakitokea katika zama za kati ndani ya ulimwengu wa Kiarabu, majini wakawa watumishi wa siri na walimu wa watu wachache waliokuwa na maarifa ya ulimwengu usioonekana. Al-Mudhib hupewa sifa ya utukufu katika majini, hutoa mwangaza mkali unaofananishwa na jua na kupambwa kwa dhahabu na silki. Huchorwa akiwa amevishwa shada liwakalo moto na kuzungukwa na watumishi wake. Katika mataifa ya Uarabuni kabla ya kutokea kwa dini ya Kiislamu, Al-Mudhib alikuwa akijulikana kama jini mwenye kuwapa waganga na watabiri wa zamani maono ya siku za baadaye. Waganga walikuwa wakitegemewa na wafalme wa zamani, walimtukuza Al-Mudhib kwa uwezo alikuwa akiwapa. Vitu vya thamani, vitu vya anasa, maarifa ya siri na sayansi yote ya uchawi ni milki yake. Al-Mudhib yupo chini ya malaika Rukiel mwenye mahusiano ya karibu na malaika Azrael. Kipo kisa kinachomwelezea Al-Samarkandi, mtaalamu wa alkemia aliyewahi kuita nguo za jua, akaweza kukutana na malaika wa Al-Mudhib aitwaye Rukiel. Mtaalamu huyo akaomba kujua siku yake ya kifo kwa sababu aliamini jua linaona yote na kujua kila kitu. Lakini malaika Rukiel hakuwa mwenye majibu. Malaika akamchukua Al-Samarkandi na kumpeleka hadi kwenye kiti chake cha ufalme kwenye mfumo wa jua na kumwambia akae hapo hadi watakapopata jawabu analolihitaji. Rukiel akapaa hadi kwa malaika Azrael, malaika wa kifo. Akamwomba malaika Azrael atazame kitabu cha mauti kujua ni lini binadamu huyo mwenye uwezo mkubwa wa alkemia atakapofariki. Malaika Azrael akatazama na kumjibu. Akamwambia binadamu huyo atakufa baadaye sana, maana kitabu kinasema atakufa siku atakapokaa kwenye kiti cha ufalme wa malaika Rukiel kilichopo kwenye mfumo jua. Malaika Rukiel akashtuka kusikia hivyo kwa sababu walimwacha binadamu huyo kwenye kiti chake cha ufalme. Kisa hicho kinabeba chambuzi nyingi za alkemia na elimu ya kinajimu pamoja na utaalamu wa kujua hatma ya maisha ya mwanadamu kama yalivyoandikwa kwenye nyota. Wanajimu wa Kiislamu hudai kuwa ukisoma sayansi ya ulimwengu unaweza kuthibitisha uwepo wa Mungu.
Wanaalkemia kama Buni na Ibn Arabi huamini mzunguko wa sayari hausababishi chochote kutokea, bali huakisi ya ulimwengu wa ndani. Wataalamu hao wanazisoma nyota na vyote vilivyomo kwenye ulimwengu kama maandishi ya kitabuni. Kwa Buni anadai maandishi hayo yameandikwa pamoja na majina ya Mwenyezi Mungu, ambapo kupitia maneno hayo kila kitu kilichoumbwa kimefanyika kuwepo. Buni huandika baadhi ya maandishi chini na kuiweka sambamba na neno Al-Hayy, yaani aishie siku zote au wa milele, akimaanisha Mungu. Mtaalamu huyo wa alkemia alifikia uwezo mkubwa. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza talasimu mbalimbali zenye uwezo wa kuwalinda watu, kuwatibu magonjwa na kuwapa maisha marefu kama Mungu akiruhusu. Kwa wana alkemia, visa vya jua na sayari ya Zohali ndio moyo wa sayansi yao. Kupitia sayansi hiyo wanaweza kubadilisha metali ya risasi kuwa dhahabu. Mchakato huo wa kubadilisha lead kuwa dhahabu ulianza kufanyika kutumia elixir iliyo kama poda au majivu. Walitumia kubadilisha elementi zote zilizopo kwenye kitu na kukifanya kwa gold. Mahusiano ya jua na sayari nyingine hueleweka kiufasaha zaidi katika elimu ya kialkemia. Na katika mchakato huo wa kubadili lead kuwa dhahabu, pia uzaliwa nguvu ya uponyaji wa kubadili kilichoisha kwa magonjwa kwa kizima na chenye afya. Mchakato unaofanyika katika madini unabadilishwa katika uwezo wa kuponya mwili wa binadamu. Talasimu na pete ya Al-Mudhib hutoa ulinzi, utajiri mkubwa na maisha marefu kwa sababu za kiafya. Pia humpa mvaaji pete elimu ya alkemia pamoja na maarifa ya ulimwengu wa kiroho. Katika tambiko moja, ubani wa amba, mshubiri na zafarani huchomwa kwa sababu Al-Mudhib huitwa kwa nguvu za malaika Rukael, Yasmiz na Yabil. Jua linapokuwa kwenye nyota ya Simba na mwezi unapokuwa kwenye nyota ya Kondoo. Pete ya dhahabu ndio sahihi zaidi kutumika. Pete ya jini Mudhib humpa mtu wa kawaida nguvu ya kusikilizwa na kutumikiwa hadi na wafalme pamoja na watawala wa dunia. Wote watakutumikia na kufatisha unachotaka. Al-Mudhib ana sifa ya kula nyoka kama inavyoonekana katika michoro ya vitabu mbalimbali ikiwemo kitabu Al-Burhan, The Book of Wonders. Mwenye pete ya Al-Mudhib hawezi kusogelewa na nyoka kwa sababu nyoka hukimbia mbali sana na uwepo wa mfalme Mudhib. Al-Mudhib anajua asili zote za dhahabu, jinsi ya kuipata, jinsi ya kubadilisha metali nyingine kwa dhahabu na wapi pa kuichimba. Alama yake ni nyota ya ncha sita, yani nyota ya Daudi. Labda hii ndio sababu wana wa Israeli wako vizuri sana katika kutafuta utajiri. Baadhi ya wataalamu wanaamini kuwa Al-Mudhib ni mmoja wa wafalme wa majini waliomsaidia Mfalme Suleiman kupata utajiri wake. Pete ya Al-Mudhib inaweza kukusaidia kupata utajiri kwa urahisi, kukuza biashara yako ikiwa una duka, na kiasi kikubwa cha pesa kuanza kuonekana katika maisha yako kutoka kwa vyanzo vinavyojulikana na visivyojulikana. Jini huyu ni wa kufungua bahati, hasa tunapozungumzia masuala ya fedha. Anaweza kukujuza kuhusu hazina zilipofichwa na njia za kuwafukuza mapepo wanaozilinda, anasema Maalim Shafii The Don. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.